Na upokee pongezi, upokee pongezi kwa kupanda cheo. Sote tunakuombea dua, tukuombea dua mambo haya yaende vizuri, nchi hii uiweze bila shaka yote, maana umeshaiweza, umekuwa naye mwenzio kwa miaka 5, kila lolifanya, kila liloliandika, kila lilokubaliana ni hilo hilo lipo, lingalipo, halijafutwa. Kwa hivyo tunatumai kwamba mambo yatakuwa hivyo hivyo. Basi. Ndugu zangu, asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo, salamu na faraja kutoka kwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kwa dakika chache nimkaribishe Makamo Mwenyekiti wa CCM anayefanyia kazi upande wa Tanzania Bara, mzee wetu Philip Mangula, naye aje atoe salamu fupi katika hadhara hii, na baada ya hapo nitamkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiungwa mkono na wananchi walio ya ratibu yale mipango hiyo ya miaka 5 iliyopita katika kitabu cha ilani ni wajumbe wa kamati kuu, na waliothibitisha kwamba haya ndio yafanywe kwa miaka 5 wajumbe wa halmashauri kuu ndio waliotoa lile andiko alilokuwa akipita na kulitangaza na kulinadi. Alikuwa anasema kurasa 303 ndio kazi tuliopewa na chama chetu, kwamba tukipata ridhaa ya wananchi tukaruhusiwa kuunda serikali tutatekeleza haya. Bahati nzuri kwa utaratibu na utamaduni wetu, kila mara lazima chama huita taarifa ya utekelezaji mara mbili kila mwaka. Wanauliza, kuhusu hili mmefikia wapi? Kuhusu anaye taarifa ya utekelezaji ni Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali. Natoa taarifa tumetekeleza vipi. Kwa nini nasema haya? Ili tusikate tamaa kwamba ameondoka sasa itakuwaje. Yaliyopangwa kutekelezwa kwa miaka 5 hii 2020 mpaka 2025 ndio kwanza yalikuwa yanafanyia mipango ya namna kutekeleza. Wenye malengo yao waliopitisha mambo ya kufanya katika kipindi hicho ni hawa bado wapo, na ni wasimamizi hao wa kama tunatekeleza kama tulivyoahidi, kama walivyoahidi wakati wanazunguka kule. Bahati nzuri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati huo makamu wa rais, mjumbe pia wa kamati kuu. Kwa hiyo na wewe ni sehemu ya hiyo wajumbe wenzako, na najua wakati wote umekuwa ukiangalia na kuona mwenendo wa kikao chako kile. Sasa mwenyewe unashika usukani kwamba wajumbe ni wale wale, hajabadilika. Ilani ni ile ile, hajabadilika. Tofauti ni katika kasi ya utendaji.
Ubunifu wa namna ya kutenda hayo yaliyoahidiwa. Kwa hiyo tumemkosa shujaa, msimamizi mzuri. Tulikuwa kabisa hatuna wasiwasi, yanavyokwenda yanakwenda kwa kasi kubwa, lakini pia hakufanya peke yake, alikuwa na makamu wake, alikuwa na baraza lake la mawaziri. Naomba wanachama, viongozi wa CCM na viongozi wengine wote mnaotekeleza haya mipango ya chama iliyowekwa katika miaka 5, tusikate tamaa, tusiingie hofu kwamba sasa itakuwaje. Itakuwa kama ilivyopangwa. Na rais haendi kuanza jipya jingine, anasimamia haya na pengine kuongeza speed. Vyombo vyake vya utekelezaji viko pale pale, hakuna kilichoondoka. Aliyeondoka ni kamanda wetu, kiongozi wetu, jembe letu. Ndio maana wote hapa tuko katika majonzi makubwa sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, tumesononeka sana kumkosa kiungo wetu mkubwa na msukumaji anaweza kusukuma mambo yakafanyika. Nataka tu nikumbushe pia kwamba yaliyokuwa wanazunguka kuyaelezea, kuyanadi hawa wawili wetu walikuwa nagawana. Mwingine anakwenda mkoa huu, mwingine atakwenda mkoa ule, wote ni lugha moja, ni yale yale yaliyoandikwa katika ile ilani yao. Hakutabadilika kitu. Tena si hao tu, hata waliotafuta kuungwa mkono na wananchi kupitia ilani yetu, wabunge wote walichukua kurasa zile zile 303, walizunguka katika majimbo yao wakawaeleza, mkituruhusu tuingie madarakani, mkituunga mkono tuingie madarakani, yapo haya tumeambiwa na chama yetu yatafanywa ndani ya miaka 5. Tulichofurahia ni kwamba ile mipango na ilani ya mwaka 2015 ilitekelezwa vizuri sana, na wala sio wabunge peke yao, hata madiwani. Diwani alikwenda kwenye eneo lake ndio kata lile, anawaambia tukipata nafasi, mkituunga mkono chama chetu ili kiunde serikali,